Mwantime.
Ndio.
Mimi nikikawa kila siku yani, nikikawa na wako tu kukaa chini tunazungumza, tunakaa chini tunazungumza. Lakini mimi ninajua kabisa yani kitu ambacho nikikawa nakifanya. Unisamehe kweli kweli. Nakupenda kweli kweli yani Mwantime. Yani mimi nikikawa nazungumza kwa uchungu. Nakupenda Mwantime, lakini sasa mimi kikao nashindwa kunielewa mimi ninachotaka kuzungumza. Mimi nikikawa mtu natia tu aibu yani, marafiki zangu nikikawa anajua kabisa kwamba mimi nikimtaka Mwantime, lakini kila siku anione nikikawa nimekaa na wako. Tukikaa tunapiga story nzuri. Mwantime, nipe nafasi. Nakupenda kweli kweli yani. Mimi ninakulavu Mwantime.
Alafu wewe ni king'ang'anizi. Yaani wewe ni king'ang'a mpaka king'ang'a tena. Sikutaki. Sikupendi, sikuhitaji. Fanya maisha yako. Unanifuatilia fuatilia nini mwanaume mwenyewe hata hela huna jamani? Ah.
Sawa Mwantime. Mimi ninajua ni kwamba wako mimi ninakusumbua kila siku. Mimi nikikawa naomba muda kukaa na wako kuzungumza, ninajua wako nikikawa nachukia moyoni mwako. Lakini jaribu basi, mimi nikikawa naomba Mungu kwamba nipate hela na mimi nikikawa nakupendezesha wako, nikikawa nakula vizuri, nikikawa navaa vizuri. Lakini mimi kwa sababu nimekosa hela, sio sababu wako kunikataa mimi.
Sasa kaa muombe Mungu akupe mwanamke mwingine, akuoneshe mwanamke mwingine afu akupe na hizo hela ili umpe huyo mwanamke. Mimi sikutaki. Kwanza huna hela, huna muonekano mzuri. Yaani bado tuna usinifuatilie fuatilie wewe kaka, sikuhitaji.
Ngoja kwanza. Mwantime, sorry. Mimi nimekuelewa lakini naumia sana kila siku. Mimi nikikawa sina muda kufanya kazi, nikikawa na furahi nafanya kazi, lakini nafanya kazi nikikawa nakuwa wako.
Wewe tuna iwe mara ya mwisho. Mimi kuna mtu ambaye tayari nishampenda naye ananipenda na ana pesa. Hivi unataka nifanye nini ujue kama sikupendi? Unataka nikufanyie kitu gani ujue kama kweli Mwantime hanipendi? Unataka nifanye nini? Sema unataka nikufanyie nini?
Oh, hii dunia, hii dunia, dunia. Kuna muda nawaza waloiumba pesa waliwaza nini? Waliwaza nini? Waliwaza nini? Imetupa fumbo lenye mengi majanga, hila pesa ina mambo mengi, inatutesa hii dunia, dunia, hii dunia, yeah. Siku hizi mapenzi hayatabiriki, mwenye pesa ndiyo anakalia kiti, haijalishi ameumwa vipi, wazazi wajuana tena wapigana, hey, wanagombana pesa, wanang'ang'ania pesa.
Ehe, subiri nikwambie kitu Zuu.
Kitu gani?
Juzi si ndo tulikuwepo mimi na Mwantime. Kwa tunatembea tembea. Si ndo tukakutana na wewe mkaka huyo, si anaitwa mwana, anaitwa nani sijui. Si Makayamba? Ehe. Nakwambia anaanza kulalamika ule mkaka. Nakupenda, sijui naomba nafasi, nikae na wewe hata kidogo tuongee, sijui nini, anaongea anatia huruma. Unajua anatia huruma? Mimi nikasema hivi tu mkubalie tu, mpe nafasi. Umeona? Yaani alivyoongea tena ingekuwa ni wewe, ungemuonea huruma. Yaani ungemuonea huruma. Mimi nakwambia jinsi alivyokuwa anaongea. Ingekuwa ni mimi, ningemkubali tu.
Mwantime akajibuje?
Akamkataa, akamwambia mimi sikutaki, sio ni nini, usinisumbue, maneno ya kashfa kibao.
Pengine si chaguo lake bwana.
Inawezekana, lakini sio kwa kumtia aibu kule.
Ila tuachane na hayo. Ila jambo langu leo ni wiki ijayo. Kwa usiniangushe.
Ah, usijali tena ndugu wangu, mimi na wewe tena nikuangushe? Haiwezekani.
Kweli?
Tupo pamoja tena. Siwezi kukuangusha.
Haya bwana.
Yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo.
Mke wangu. Unavyoona hapa hali haijakaa sawa.
Hali haijakaa sawa kivipi?
Nimetoka hapa nimeenda kwa Joe, nimemkuta fresh. Nimejaribu kuongea naye, ameniambia leo hana chochote. Kwa hiyo hapo unavyoona nimerudi kama nilivyotoka mama.
Mimi nimetegemea umeenda kwa Joe, lazima atakuwa amekupa hata shilingi 2000. Joe kweli kukosa hela? Yule rafiki yako ni mpambanaji, aweza kukosa hiyo hela. Ona sasa nimetoa jiko ndani ili niweze kuweza moto nipike. Leo hii unaniambia tu hujapewa hata shilingi 10 kweli? Hivi wewe ni mwanaume wa namna gani? Mimi nimeolewa na kitu gani? Au ndio Waluguru wote mlivyo?
Huko unatukana makabila sasa.
Natukana makabila? Kwa hiyo ulichokifanya unakiona ni sahihi? Mimi nina njaa, yaani nimekaa hapa muda mrefu, au nataka mpaka nilie ili watu wajue kama mimi nalia nina njaa? Sijui Waluguru mpoje nyinyi. Yaani kazi tu unakaa hapa ndani unataka tu unachotaka kitu kingine tu, sio kwenda kutafuta kazi. Yaani mimi nimechoka, nimechoka, nimechoka na maisha haya. Nitaondoka kwetu.
Yo mama yo, yo mama yo.
Muile huyo. Kuona naona uko vizuri vizuri yani eh? Na umetia vitu vya watoto wadogo. Na wewe uzeeki.
Mwile mzio nani?
Si wewe.
Toka lini?
Hivyo mzee una wazimu eh? Sasa unauliza toka lini? Hujui kama mwanangu mimi na mwanao anataka kuungana?
Unanishobokea kwenye familia yangu.
Nani akushobokea?
Wewe.
Mwewe kunguru, mimi ndo nataka kuolewa.
Wewe unashoboka. Unataka mwanao asogee karibu na mwanangu ili wewe unipate, si ndio?
Toba.
Toba.
Subhanallah. We!
Usiniimbie taarabu.
Sikiliza, sijakuimbia taarabu. Acha na mambo ya zana zako za kizamani. Watoto wamependana. Siku hizi hamna kuchagulia mtoto mwanamke.
Nani ampende? Nani ampende?
Afu ukiongea na mimi sitaki unitolee mimacho yako kando.
Wewe umekuwa Haji Manara mwandishi wa habari eh? Unapeperusha habari tu pa pa pa, nani ampende? Mwanangu hatomuoa binti yako. Kwanza sitaki familia fupi kama Bimbili Samavi. Mjinga mmoja wewe.
Umemaliza?
Nishamaliza.
Kwa taarifa yako, iwe fupi mwanao ndo kapenda. Upo nyonyo. Iwe ndefu mwanao ndo kataka. Upo baba. Sasa unataka atamuoa, hautaki atamuoa.
Hamuoi.
Atamuoa.
Hamuoi.
Mimi ndio mama Mwatime.
Wapi? Wapi?
Hapa hapa.
Unanitamani.
Nenda zako kwa nambuliza zako, sitaki kunichafua.
Unanitamani eh? Wewe. Sio type yako. Unataka ugomvi na mimi?
Na uweza.
Unataka kunipeleka jela?
Yaani uwe juu, uwe kati, uwe chini, na uweza.
Unaleta vya shetani.
Usinionyeshe kidole.
Unaleta
we mzee.
Wazazi wajuana tena wapika.
Hakustai. Hebu toka. Pita jirani yangu.
Bana pesa wanang'ang'ania.
Lione kwanza pala lako tafikiri la nyungu. Hivi wewe mzee una akili kweli wewe? Eh? Huyo mwanao ushukuru Mungu kawa jogoo linapanda mtungi. Lakini leo unaenda kumkatazia. Una nia gani na huyo mtoto mshenzi mkubwa wewe? Au unataka huyo mwanao aitwe anti, anti Msisili ndio unavyotaka? Mungu kakujalia mwanao jogoo na yuko mtungi. Unataka tena lishuke. Wewe una akili timamu wewe? Yaani wewe mzee shetani kabisa. Lana tuma kawe. Sasa kwa taarifa yako unataka ataolewa? Hataki mwanangu ataolewa.
Lana tumaka mwenyewe.
Mimi ndio mama Mwantime. Nitapita na Mungu ataisimamia.
Shobo.
Watu wanaomba uchawi na wanapokelewa.
Wewe shobo.
Nenda, shobo unayo wewe. Naona wewe mwanao kuna vitu unamtakia, sio bure.
Wajuana tena wapikana, hey, wanagombana pesa, wanang'ang'ania pesa. Bika huyo we, bika huyo we, uko lali umwage damu, umwage damu, oh, unafanya vitimwi, we bika huyo we, unajaribu.
Odi baba.
Karibu sana.
Haya, asante sana. Shikamoo.
Marahaba, habari za kwenu?
Mimi nasema nashukuru Mungu tu.
Hey, sura hii naona kama ngeni sana kwangu. Nani mwenzangu wewe?
Mimi bana mtoto Makayamba pale jirani tu pale. Sio mbali hapo tu jirani taa uno uno tu. Yule Makayamba nikikaa amefariki mwaka jana yule.
Huyu jirani yangu mzee Makayamba. Wewe ndo mwanawe?
Mimi ndo mtoto bana, ni mtoto nikawa nimebakia pale. Ndo akaka ameniachia mimi jina. Wakaniita Makayamba.
Kweli. Umekuwa kidume sasa hivi bwana. Umepanda sana. Watoto mnakuwa sana sasa hivi. Ndiyo bwana. Karibu bwana, karibu tukae.
Shukrani tu.
Karibu tukaongee pale.
Hapana bana, mimi nikitaka kusema jambo kidogo tu. Hapa hapa.
Ndiyo. Sijui nikusaidie nini.
Bana mzee, mimi nikikawa nimekuja na jambo. Unaona bana. Maana tumikikawa tunakaa muda mrefu mtaani kule, tukikawa tunaongea, tukikawa tunapiga story nyingine zingine tu. Unaona? Mimi nikikawa rafiki wa Kisi, yule yule mwanao yule.
Kisi ndio mwanangu. Kisi Msisili. Wa Msisili. Kafanya nini?
Kuna jambo kidogo nikikawa nasikia mtaani kule. Nikaona jambo hili ngoje kwanza nikamwambie baba yule pale. Kama kutokuwa na uwezekano basi hawezi kusaidiana ili kidogo kwamba Kisi hakika wana uhuru wa kutembea pano mtaani pano.
Kafanya nini? Mbona unanizunguka? Kama kafa niambie, mimi mtoto wa kiume bwana. Sasa niambie basi.
Bana, jambo lililokuwepo kwamba Kisa mikipata mwali mtaani huko. Unaona? Kisa nikikawa nafuatilia yule mwanamke yule pale. Kuna mtu amekikawa amempa hela, anikitaka kumchumbia yule mwanamke yule. Sasa yule mwanamke kisa nikikawa anamfuatilia. Unaona? Ule mtaani kule watu wote wamekika wamejua kwamba yule mwanamke anataka kuolewa. Alafu yule mwanetu yule Kisi mwanao anikikawa anamfuatilia yule mwanamke yule. Unaona? Mambo yanakika wajau yatakuwa hatari kwa yule Kisi yule. Ndio maana mimi nikasema kwamba ngoja nimpate mzee nimuelekeze kwanza anikataze Kisi asimpate yule mwanamke.
Hizo taarifa mimi nazo. Nazijua. Bado nazifanyia kazi. Lakini bado taarifa zinanijia. Niachieni mimi nitazifanyia kazi. Nitakaa na Kisi nijue ukweli uko wapi.
Sawa sawa.
Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Kweli kabisa mimi nimekika nimekuelewa, lakini ninachotaka kukiomba mimi baba ni kwamba ufanye kweli, maana mimi yule kijana mwenzangu, yani sidhani kama atakuja mtu mwingine pano akaja kukuelezea vitu hivi. Unaona, mimi nimekikawa nimejitolea na moyo wangu nikaja kukueleza wewe mzee, ili kijana mwenzangu akae sehemu ya kujitawala.
Basi nalifanyia kazi hilo.
Basi sawa.
Nawe mtoto umekuwa Kiswahili chako kama baba yako vile vile. Watu wa Msumbiji nyinyi.
Ndiyo bana.
Basi mimi nalifanyia kazi hilo.
Asante na wewe bana.
Uwe na mchana mwema.
Haya, shukrani.
Amin.
Mimi nikikawa nakwenda bana.
Haya.
Ya mama ya, ya mama ya.
Ntime.
Abe.
Yani mimi nikikawa nakaa kila siku yani nikikawa nakuona wako yani moyo wangu nikikawa nafurahi kweli kweli. Nimekuwa mtu ambaye ni kama nimekuwa nimelogwa yani nikawa nakupenda nikawa napitiliza. Napenda sana Mtime.
Yaani muda wote yani mimi nikikaa nawaza, yani nikikaa huko nyumbani pale nikikaa napika ugali, nikikaa nakula tunakula wote, yani safi kweli kweli yani.
Umemaliza? Umemaliza? Hmm?
Mwantime bana, hebu jaribu kwanza kuwa serious. Yaani mimi nikikaa nakaa mtaani kule, yaani mpaka nikikaa wananiambia wazee, yani kwamba nyinyi mmekaa wamependezana. Yaani mimi na wewe tumekaa tumelingana kweli kweli, yani tumekaa tumefanana.
Yaani kila nikikuona nachoka. Kwa sababu kila utakapokutana na mimi unarudia maneno yale yale. Yaani huna jipya ambalo unaweza ukaniambia nikafurahi. Nikupendana nikupendana. Nani kakwambia mimi nakupenda?
Timi. Basi sawa, kama kwa mimi kwamba hunipendi sawa, lakini sasa sometimes yani unakika unaongea yani basi jaribu kupunguza sauti. Yaani ukika unaongea unakuwa kama unaongea na mtoto mdogo.
No, sasa niongee kabisa. Sio hata niongeeje jamani. Sikupendi. Mimi hapa sikuhitaji. Wewe unajisumbua tu bure. Maana tu unavyoniambia vinaingilia huku vinatokea upande wa pili. Hakuna hata kimoja kinachokaa kwenye akili yangu. Siwezi nikawa na mwanaume wa aina yako baba.
Mwantime. Jaribu basi.
Wewe usinishike. Unanigusa Mwantime. Yaani sio leo tu. Kila ninapokutana naye nakuona kama shoga yangu.
Unasemaje?
Kama ulivyosikia.
Rozi, kila panapokucha afadhali hata ya jana. Huyu mwanaume jinsi anavyotoka ndivyo anavyorudi.
Shoga yangu nakuonea huruma sana. Kikubwa mtangulize tu Mwenyezi Mungu. Zito itakuwa jepesi.
Mungu nishamwomba sana, lakini mimi kwangu mimi naona hanijibu.
Mimi nachokushauri tu shoga yangu, hata usitoke kwenye hiyo ndoa yako. Sio ndio vizuri? Tulia. Wapo wengi ambao wanatafuta ndoa lakini mpaka leo hii hawajaipata hiyo ndoa. Wanaenda kuhangaika huko kwa waganga. Lakini wewe mpaka kupata ndoa yako shoga yangu, Mwenyezi Mungu amekujalia, umestirika na wewe.
Ndoa ni kitu gani? Kwa ndoa hii ni ndoa ama ni uwanja wa vita?
Wewe unaona uwanja wa vita, ila wenzako wanaitafuta hiyo hiyo uwanja wa vita.
Wewe unavyodhani ninavyowaona wanawake wenzangu wamesuka vizuri, wamependeza, kwani mimi napenda? Lakini humu ndani utakuta na njaa siku mbili. Hivi ni maisha gani?
Sio kila anayeingia kwenye ndoa anapendeza. Sio vizuri. Kuna watu ambao wanatamani waingie kwenye ndoa hata sasa hivi hapa na wasipendeze. Kwa kupata ugali leo, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Uvumilivu, lakini sio kwenye hii ndoa kwa sasa.
Haya sawa, ila hata ushauri ambao ninaokupa na uweke akilini mwako. Sio leo vizuri. Tulia. Mvumilie huyo mwanaume wako.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Haya basi sawa. Mimi ngoja niende zangu sokoni.
Haya, tutaonana baadaye.
Haya poa.
Yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo.
Binti, binti, binti. Wewe.
Kitu gani kimekuleta hapa kwangu? Tukusaidie nini?
Nilikuja kumuona Kisi.
Kisi wa nini? Ukoje naye wewe Kisi? Una njaa eh? Unataka kula? Nakuuliza wewe chokola. Wewe ni chokola. Mbwa. Kitu gani kimekuleta hapa? Alafu hebu jiangalie kwanza. Jiangalie chini mpaka juu ulivyo. Wewe wakukanyaga hapa nyumbani kwangu. Wewe ndio sister wewe. Wewe Mkongomani umefuata nini hapa kwangu? Nakuuliza. Sitaki kukuona hapa. Sitaki kuona Wakongo. We Kisi, huyu kafuata nini hapa? Kitu gani kimemleta hapa?
Lakini baba.
Lakini nini? Huyu sitaki kumuona kabisa hapa nyumbani kwangu. Hata mara moja. Binti, nenda kamwambie mama yako, mama kawie. Mbwa, mshenzi, malaya, malaya mweusi. Puh! Shombo. Unaniletea nuksi katika nyinyi ni migumegume iliyoshindikana na mtume. Sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu. Toka! Na hesabu mara tatu. Kama upo nitakukatakata vipande. Mama yako atakuja kuzoa hapa na gunia nyama. Toka! Nimesema toka! Toka! Sitaki kukuona mshenzi. Ah! Analanda landa, ananyata kama mwizi. Mimi nasikia hodi huko chumbani kwangu. Si ndio huyu? Sitaki kumuona hapa. Utasababisha mimi nikafungwe na serikali kwa sababu yako. Huyu mtoto namtafuta huyu. Huyu anatafuta roho yangu. Haya, na wewe kwenda ndani, sitaki kukuona, kwenda ndani. Hasira zangu zitaishia kwako. Ah, we unataka kufanya nini? We unataka kufanya nini? Kwenda. Ah, we. Ala. Eti unanitisha, unataka kunitisha mimi? Unataka kupigana na mimi? Toka, toka tupigane. Toka tupigane. Mbwa wewe. Sitaki kumuona, sitaki kuona uchafu, sitaki kuona takataka, sitaki kuona mavi. Puh.
Yo